Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo tumefika tena hapa kwa ajili ya Kristo. Tunamshukuru Mungu. So leo tunaenda kujifunza kuhusu roho ya usherati na uzinzi. Iko na madhara kubwa katika maisha ya mwanadamu wakati unazinzi. Wewe msichana mdogo unaenda unalala na mtu ambaye ni rika ya baba yako, rika ya babu yako. Hiyo yote ni dhambi ambayo inakunyang'anya baraka ambazo Mungu alikuahidi. Usherati ni mlango pia mkubwa ambapo unakujanga kukunyang'anya baraka ambazo Mungu alikuahidi. Wacha tuangalie katika Romans chapter 12 verse 5. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo na viungo kwa mmoja kwa mwenzake. Kama tuliunganishwa na Kristo na Kristo ndio kanisa. Usherati unafikiri inaweza kuunganisha namna gani? Na unasikia maandiko inasema wewe ukilala na hule kahaba mnakuwa mwili mmoja. Kama Yesu, sisi ni viungo vya Kristo. Imagine wakati unabatizwa, unaokoka, unakuwa kiungo kimoja na Kristo. Na ndio maana kanisa inafananishwa na ndoa. Wacha tuone katika Galatians chapter 5 verse 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: usherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi. Kama ilivyo kwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa mbinguni. Kama unajua uko hapo, bibi yako ama bwana yako anaweza kuwa ajui unafanya usherati, lakini jua tu in the lake of fire, that is where you belong. Leo hii Yesu akikuja unaenda jehanamu kwa sababu umevunja sheria ya maandiko ya Mungu. Mungu anasema usifanye usherati na wewe unafanya, na unajiita Mkristo, unaenda mpaka kanisa. Hii roho haina heshima mpaka na mafuta. Ni vizuri tukae tukijielewa kwamba mili yetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Na hii mwili ambayo tulipewa na Mungu ni ya kumwabudu, kumsifu na kumtukuza, kwa sababu hii ndio nyumba yake ambaye anakaa. Hapa ndipo Mungu anaketi. Tuachane na usherati. Usherati ni mbaya, inaua mambo yako. Na unajua mtu yoyote ambaye anafanya usherati, ukiangalia vizuri in the book of Proverbs chapter 6 verse 32, inasema mtu yoyote anafanya usherati hananga akili, anang'olewa akili, akili inaondoka, akili inaenda, hana uwezo wa kufikiria, hana maono, hana chochote, kwa sababu badala atafakari neno la Mungu anatafakari usherati. Na ndio unaona akiangalia, na ndio unaona Yesu alisema yeyote anaangalia mwanamke na mtamani already amelala na yeye. It is very dangerous. Usherati ni very very dangerous, kwa sababu wakati unalala na ule mwanamke, mashida zake na madhabahu zote na malaana zote ni wewe unakuanga ukichukua, na yeye anachukua zako. Ndio unaanzaga kushindwa. Na tangu nianze kutembea na sinanga maendeleo, sina maono ya kutaka kujenga, sina maono ya kufanya hivi. Unaweza kuta mtu ako na gari na kila kitu, lakini hana akili, kwa sababu hiyo akili aliiuza kwa usherati. For the wages of sin is death. Tujichunge na usherati. Tuangalie maandiko ya 1 Corinthians chapter 6 verse 9. Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, washerati hawataurithi ufalme wa mbinguni. Kumaanisha usherati it's a very big door. Wewe ukizaliwa kwa usherati, wewe nawe uendeleshe ile usherati, kuna mahali ilitoka. Ni vizuri tujichunge na tutubu na tuache. Kama uko hapo uko na mtu unaita girlfriend ama boyfriend, hiyo ni mbaya, ni dhambi, na nyinyi wote wawili mnahesabiwa dhambi na mnashiriki laana pamoja. Kama kwao kuna laana ya mauaji, already wewe umeanza kuingiwa na roho ya mauaji. Kama kwao ni kama HIV and AIDS. Ukilala na ule mtu kupitia hiyo, sasa ndio Mungu anatuongeleshanga sana spiritual na physical. Physical anatuoneshanga, mnaona vile ukimwi inakuanga. Ukishala unaipatanga tu wakati umelala na ule mtu, na hiyo umeshaianza, ndio sasa unaanza kuendelesha hiyo usherati, inaleta inazaa hiyo HIV, na mtu yote unalala na yeye anashiriki ile dhambi, na ndio unakuta sasa hauna uwezo wowote wa kujicontrol. Ni vizuri sasa tujue hii usherati inataka kuzaa nini? Inataka kuzaa kifo ya afya, kifo ya maisha, kifo ya baraka, kifo ya mawasiliano yako na Mungu.
Kwa sababu kila dhambi inakuondoanga kwa presence ya Mungu. Ni vizuri tuepuke laana, kwa sababu wakati unalala na huyu mtu unakuwa ukibeba laana zake zote. Hebu niambie, ulale na watu 50, ulale na watu 20, ulale na watu 15, ulale na watu watano, unasema huyu ni wa nyumba, huyu ni wa nguo, huyu ni wa kunipeleka out. Girls, please take care of yourself. Men, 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 don't fall in every skirt that you see. Everything that you see, not everything that shines is gold. Hata kwa watumishi, hiyo kitu haina heshima. Anaweza kuwa kwa hapo, lakini kwa hilo tendo unaona ameanza sasa kuanza kukula washirika hapo, anakula kondoo za Mungu, kwa sababu ile usherati iko ndani na mizizi. Ni vizuri tutubu na tuambie Mungu huruma zake zitufikie. Na kama uko hapo unahitaji kuokoka, jipeane kwa Yesu, ndio hii roho ikuondokee. Rudia nyuma yangu. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi na makosa yangu, naomba unifutie. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, uniandike katika kitabu cha uzima. Mimi si mwenye dhambi tena. Ninakiri ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu aliye hai na alikufa na akafufuka ili niweze kusamehewa na kuurithi ufalme wa mbinguni. Mimi ni chombo kipya sasa, nimeokoka. Mungu nipe neema ya wokovu. Amen. Mbariki.